Ninataka ushauri wenu. Nina scenario moja inanichanganya sasa, sielewi makosa ni yangu au ni sawa au kuna mahali nakosea, sijui. Nimekuwa single kwa muda nina mwaka wa 3, sijui unaelewa nikikwambia miaka mitatu, miaka mitatu mfululizo niko single. Na hiyo miaka mitatu mfululizo sio kwamba labda hapo katikati nilipata mtu tukadate tukashindwana. Miaka mitatu mfululizo niko single. Lakini sio kama sitongozwi, natongozwa. Natongozwa vizuri sana. Kutongozwa mashallah, natongozwa. Shida inakuja hapa. Hebu nisaidieni kuniambia. Kwani mimi ninachoamini tu kwamba mwanaume unapokuja unaposema unanipenda, unataka uwe girlfriend wangu, si tunaanzia hapa, tunaanzia hapo hapo. Saa hiyo hiyo ulioniambia unanipenda, unataka niwe girlfriend wako, sawa? Mimi sinakubali. Tena mtu anakuambia basi nikubalie, nikubalie. Unajua kuzungushana, kuzungushana, zungushana so mpango. Kuzungushana zungushana sio mpango. Basi mtu unamwambia sawa, mimi nimekubali. Sasa kwa nini kama mimi umeniambia ni tumekutana hatujuani, sawa? Tumekutana hatujuani. Nikakupa tukaongea, ukaniambia Shani basi niwe girlfriend, uwe girlfriend wangu. Nikakwambia basi nipe muda tutaongea. Shani bwana, mimi naomba unikubali. Basi mimi nimekubali. Sawa? Nimekubali hapo hapo. Ndio hiyo scenario imenikuta. Huyo wa mwisho huyo ambaye sasa imebidi niwahadithie, mnishauri kwamba nakosea au napatia. Jamani mnishauri. Kwa sababu hamna mwaka huu mimi nimesema mwaka huu yani nitapambana nitoke angalau na chochote kitu. Kama sijaenda kulipiwa mahari basi hata angalau nivalishwe kijipete cha uchumba. Kama angalau sio kijipete basi hata ndoa. Yani mwaka huu nimesema lazima nipige kastepu. Yani lazima nipige kastepu, either ni kamahari au kabarua kaposa au kapete ka uchumba au ndoa moja kwa moja. Sasa huyo mkaka mimi nimekutana naye, mkaka wa watu amekuja akaniambia ananipenda na nini na nini, na zote mara zote mimi wakaka wote mimi huwa nafanyaga hivyo. Mimi huwa nafanyaga hivyo. Kaniambia kanipenda, nikamwambia kaka basi sawa, nipe muda basi tutakaa tutaongea. Bwana mimi nimeshakuelewa, mimi nimeshakupenda. Sasa kweli mimi nikamwambia okay, nikamwangalia yule mkaka nikamwona okay, mbona ni mkaka tu mzuri, mbona ni mkaka tu yuko smart. Nikisema mzuri namaanisha yuko smart. Ana kandinga kake, ana ka drive tena hapo mwenyewe. Basi mimi tukakaa kama ule muda ambao tumekutana, akaanza kunipigia simu, babe, sijui nini, sijui kimepanda kimeshuka, ananiita babe. Yani imagine tuna masaa sijui mawili, anaanza kuniita babe. Hatujamaliza masaa mawili hata hayajaisha vizuri, ananitumia message, mke wangu ushakula? And I was like, mke wako? Yani masaa mawili tu tumekutana, umenitongoza masaa hayo mawili, unaniita mke wako? Basi mi nikamwomba hela, na mi nikamwambia mume wangu naomba hela. Shingapi? Kwanza nilivyomwambia naomba hela, akaniambia, nikamtumia na hela ambayo nilikuwa naitaka. Nilimtumia message nikamuonyesha kuna vitu nilikuwa nataka nichukue. Kwa sababu yeye ameanza kuniita mwenyewe mke wake ndani ya masaa mawili. Mimi nikamtumia message nikamwambia hivi, mume wangu kuna vitu nataka nivichukue vina cost milioni 3 hivi hapa. He, kaka yule akaanza kupanic. Out of my budget. Sio kimepanda kimeshuka. Hey, I don't believe kwenye hela. I believe kwenye mapenzi. Jamani, kosa langu ni nini?
Kosa langu, mbona mimi nimekuamini wewe masaa mawili, masaa yako haya mawili tu ya kunitongoza, ukaanza kuniita mke wako, nikakuamini, nikasema haya twende. Mimi hilo ndani ya masaa hayo mawili nikakuita mme wangu, nikakwambia mme wangu naomba milioni 3. Jamani, unakasirika? Hebu mniambie kwanza nijue inahitaji ichukue muda gani ukianzisha mahusiano na mtu uanze kumuomba hela? Muda gani inahitajika uchukue ili uanze yaani unatakiwa mmalize muda gani na wewe mwanaume uanze kumuomba hela? Kwa sababu mimi huwaga naomba on the spot. Yaani mimi naombaga hela papo kwa papo kwa hapo. Sijui ndio maana naachwa. Yaani mimi sijui nisemeje. Nakosea, kama nakosea naombeni mnishauri hapo chini kwenye comment. Alafu mniambie huyu kaka ambaye anajifanya ananiambia eti out of my budget. Out of your budget and unaniita mke wako? Hebu mnishauri hapo nimfanyeje huyu kaka? Sio Mtanzania, hajui Kiswahili. Hao watu wa nje wamezoea kutokuombana hela. Naombeni mnishauri nifanyeje na mniambie hapo chini kwenye comment inahitaji muda gani, kwa sababu unajua nina miaka 3 niko single. Huenda ni hiyo ndo sababu ambayo inafanya mimi niwe single. Inahitaji ichukue muda gani ili uanze kumwomba mwanaume hela akisha kutongoza au mkishakuwa kwenye mahusiano? Kwa sababu mimi naombaga, yani mimi naombaga hela siku hiyo hiyo. Kwa sababu si nishakuwa mpenzi wako, unatakiwa unipe hela. Eti huyo kaka ananiambia aamini kwenye hela. Jamani, wewe uamini kwenye hela? Mimi naamini kwenye hela.